Tena na tukisonga mbele, tuzamie taarifa hii ambapo katibu katika Wizara ya Ulinzi wa Jamii Joseph Montari amesema wizara hiyo sasa imeanza mipango maalum ambapo sasa wakongwe watakuwa wakipokea hela za uzeeni kupitia simu zao, tofauti ilivyokuwa hapo awali ambapo walikuwa wanalazimika kutembea mwendo mrefu kwenda kutoa pesa hizo kwenye benki. Montari alisema hayo alipozuru eneo la Ngong kukagua jinsi mpango huo unavyoendelea.
Hii ni system. Kuja hapa Ngong na bado nazunguka Kenya hii ili nishuhudie malipo mapya ambayo rais wetu Dr. William Samoei Ruto alituagiza ya kwamba tuhakikishe ya kwamba tumelipa hao wazee ama wakongwe katika rununu zao. Hao wazee walikuwa wanatumia hizo pesa ni 2,000. Unapata mzee ametumia shilingi 1,000 kwenda kuchukua 1,000 nyingine. Sasa rais akaiona ni vizuri, akatushauri ya kwamba tuhakikishe ya kwamba tumelipa hao wazee katika M-Pesa, eCitizen na M-Pesa platform.
Utakuwa unatumia kwa M-Pesa yako, unaweza kwa hiyo karibu, unatoa pesa zako. Tulikuwa tunaenda mbali sana kwa mabanki, na hata wasoso kuwa wanajua mambo ya mabanki, lakini saa hizi tumeona mambo ni mazuri.
Pesa sababu mimi nilipata kwa hiyo mtandao mlituwekea.
Na utafiti uliofanywa na mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu chini ya mwamvuli wa Coast Civil Society Network for Human Rights unaonyesha kwamba eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa, lina mazingira duni ya kufanyia biashara, na licha ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuwatoza wafanyabiashara ada ya juu.